Tarehe 13 Kamati Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ilikutana Kisiwandui. Katika mkutano ule ililetwa taarifa ya ziara ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na rais wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Shein. Taarifa ya ziara aliyoifanya katika visiwa vya Unguja na Pemba, ziara ya kichama, sio ya serikali, ya kichama. Ziara ile katika taarifa ni katika moja ya ziara zilizotia fora. Wana CCM walijitokeza kwa wingi kwenye ziara hiyo. Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilimpongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar kwa ziara hiyo. Ni ziara nzuri yenye lengo la kukijenga chama chetu, na kwa hiyo kamati kuu ilimpongeza na kusema utaratibu huo uendelee, kila mara anapopata muda afanye ziara za namna hiyo kukutana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika taarifa, utaratibu aliotumia wa kwenda kuzungumza na mabalozi na wanachama wetu ni utaratibu ambao umepongezwa sana na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo, kwa niaba ya kamati kuu, naomba nifikishe pongezi za chama na kamati kuu kwa Dr. Shein, wasaidizi wake, lakini kwa wanachama wa CCM waliojitokeza kwa wingi kwenye ziara na kuifanya ziara ikawa ya kihistoria. Na hiyo ziara iliwaumiza tumbo kafu, waliona nguvu yetu, na bila shaka ndio maana Sefu anazeeka kwa kasi kubwa. Lakini naomba nitoe wito kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, muige mfano wa Dr. Shein. Tokeni maofisini, nendeni mkazungumze na wanachama. Acheni kukaa maofisini, achaneni na itifaki, hazina maana, nendeni kwa wanachama. Kupitia pongezi za kamati kuu, viongozi wote wa CCM tokeni maofisini, nendeni mkazungumze na wanachama. Na mnapokwenda, achaneni na itifaki ndefu zinakiumiza chama chetu na wanachama wetu hawazipendi hizo itifaki. Wengi wenu wakati mnapewa madaraka ya chama mlikuwa watu wa kawaida, mkishapewa mnapandisha mabega, sio utaratibu mzuri. Mimi niseme nisiseme? Asante baba. Mimi ndio katibu wa itikadi, niko huyu. Itikadi ni pamoja na tabia za wanachama na viongozi. Nisipoambia ukweli nitakuwa nakosea, nitakuwa siitendei haki nafasi yangu. Nataka nitoe wito, shusheni mabega. Tulipo hapa mlikuwa wanyonge hivi, mnaomba kura. Ukishapewa ulikuwa unaitwa Nape, unasema sasa niite Mheshimiwa Nape. Hili jina limetoka wapi jingine? Acheni itifaki, asante. Acheni itifaki, nendeni mkaongee na wanachama. Ndio namna nzuri ya kukijenga chama chetu. Mmemwona Mzee Kinana na ukatibu mkuu wake na utu uzima wake, anakaa chini kwenye mkeka, anakula na mabalozi.